Bwana, taarifa kutoka pale Msimbazi zinaeleza kwamba kikosi kitaondoka nchini Jumamosi alfajiri ku Oktoba 8 kuelekea Angola tayari kwa michezo wa hatua ya kwanza wa ligi ya mabingwa Afrika dhidi ya Primeiro de Agosto ya Angola. Kikosi kitaondoka kwa ndege maalum ya kukodi itakayobeba wachezaji, benchi la ufundi, viongozi na baadhi ya waandishi wa habari kutoka vyombo mbalimbali hapa nchini. Baada ya ushindi dhidi ya Dodoma Jiji, tayari kikosi kimerejea mazoezini siku ya jana kujiandaa na mchezo huo utakaopigwa Oktoba 9 katika dimba la Novemba 11, au sio? Kuelekea mchezo huo kwamba tutaendelea kuwakosa wachezaji ama kikosi kitaendelea kuwakosa wachezaji Shomari Kapombe, Peter Banda na Jimson Mwanuke ambao ni majeruhi. Lakini pia naye kocha Mgunda kuelekea baada ya mchezo wa juzi, nasema baada ya ushindi dhidi ya Dodoma Jiji, sasa yanasema sasa wanaelekeza nguvu zao katika mchezo wa ligi ya mabingwa Afrika dhidi ya timu hiyo ya Angola. Kauli hiyo ameitoa na kocha mkuu ama imetolewa na kocha mkuu Juma Mgunda, ambapo amesema maandalizi dhidi ya De Agosto yameanza mara moja kabla ya kikosi kupaa kuelekea huko. Mgunda ameongezea kuwa mapungufu yalionekana mchezo wa jana ambao ndo juzi yatafanyiwa kazi mazoezini kabla ya kukutana na De Agosto mwishoni mwa juma hilo lijalo. Sema tunamshukuru Mungu tumepata ushindi mnono kabla ya mchezo wetu wa ligi ya mabingwa utatuongezea morali katika mechi yetu ya ugenini nchini Angola. Maandalizi ya mchezo huo tayari yameanza na kitu kizuri ni kwamba hatutakuwa na mchezo wa ligi, hivyo tutapata muda wa kufanya marekebisho yaliyojitokeza kwenye mazoezi. Amemaliza hivyo Juma Mgunda. Namna hiyo, hii ni Talent TV. Asante wewe ambaye umekaa na sisi na kama bado hujasubscribe basi fanya hivyo. Lengo ni kupata taarifa zetu zote. Mimi niseme sina la ziada, naomba nikutakia utazamaji mzuri wa vipindi vyetu vingine. Bye bye.